Mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange amefika na kusikiliza kero za wananchi katika kijiji cha Vilima Vitatu, ambapo baadhi ya wananchi wamelalamikia kuhamishwa katika maeneo yao, huku ikielezwa kuwa eneo walilohamishiwa bado linadaiwa kuwa ni eneo la hifadhi, jambo lililopelekea wao wakati wa zoezi la anwani za makazi wao kushindwa kuwekewa namba katika nyumba zao. Aidha, katika kero nyingine ni baina ya kijiji cha Vilima Vitatu na mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori Burunge WMA, ambapo wananchi hao wamedai eneo la hifadhi limekuwa likiingilia katika eneo la kijiji hicho, jambo lililopelekea mgogoro wa muda mrefu. Sambamba na kero hiyo, kero nyingine ni baina ya wananchi hao pamoja na viongozi wa kijiji hicho, ambapo wamemtuhumu mwenyekiti wa kijiji hicho kutofanya mikutano pamoja na kusikiliza kero za wananchi kwa muda mrefu pamoja na kuwasomea mapato na matumizi. Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange, wakati akijibu kero za wananchi wa eneo hilo, ametoa siku 14 za kufuatilia nyaraka zinazoonyesha mipaka halali baina ya jumuiya ya wanyamapori Burunge WMA na kijiji cha Vilima Vitatu, ambapo ametoa maagizo kwa uongozi wa kijiji hicho pia kuanza kusoma taarifa za mapato na matumizi katika kijiji hicho. Pamoja na kutoa maagizo hayo kwa viongozi wa kijiji, pia Mheshimiwa Lazaro Twange ameagiza kuhusiana na malalamiko ya wananchi ambao wamefunguliwa kesi katika kituo cha polisi Minjingu, huku akieleza kuwa hawamfahamu nani aliyowafungulia kesi hiyo, ambapo majibu ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya yalitoa maagizo kwa jeshi la polisi kutowasumbua wananchi. Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Na sasa tuwasikilize baadhi ya wananchi walipokuwa wakitoa kero zao mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na baada ya hapo tutamsikiliza Mheshimiwa mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange akitoa majibu ya serikali kwa wananchi hao.
Mikaeli. Mheshimiwa DC, tunashukuru kwa kufika kijiji cha Vilima Vitatu, na sisi kero yetu hasa kubwa ya wananchi wa kijiji cha Vilima Vitatu, tunalalamikia uongozi wetu tulionaye hapa kwenye kijiji cha Vilima Vitatu hawatutendei haki hata kidogo. Serikali tulioiteua ya mwenyekiti pamoja na wajumbe wake, mambo wanayapitisha kimya kimya bila wananchi kuyafahamu. Sasa hiyo serikali ya mwenyekiti wetu na wajumbe wake, kero yetu hasa kubwa ni kuwaondoa, na ndio maana tukasubiria mheshimiwa ufike ili hawa viongozi ukatusaidia leo kuwaondoa, tukapata viongozi wengine. Maana wanapitisha mambo mengine wenyewe ndani, wananchi hatuambiwi, tunasikia tu kitu fulani kimepitishwa. Kwa hiyo tunachokiomba Mheshimiwa DC ni kwamba mwenyekiti wetu hatufai, pamoja na wajumbe wake hawatufai hata kidogo. Hatuna imani nao tena, muda waliobakiza hatuna imani nao tena kabisa, na hatupo nao.
Mimi kwa majina naitwa Ambrose Romani. Naomba niseme kero zangu kidogo tu kwa sababu muda nao si rafiki. Kero ya kwanza, hapa tuliko vijiji vya Vilima Vitatu, mimi naunga kwanza hoja ya mjumbe aliyepita. Na kingine, hii kijiji cha Vilima Vitatu kinaendeshwa na watu kwa maslahi yao bila kujali shida ya wananchi. Wanapotoa lalamiko hawawezi kulifuatilia kwa wakati. Kwanza moja, mwaka jana kuna nyumba zilizokuwa zinabomolewa na DGO ambazo ziko kwenye eneo la kijiji, haziko hifadhini. Ni kitu cha kushangaza sana. Na nilimpigia simu mwenyekiti kwamba DGO anabomoaje nyumba hizi na ziko kwenye eneo la kijiji, ye kama nani? Pili, kingine ninachotaka kusema, sisi wana Vilima Vitatu hapa tulipo tuna kero nyingi, hata nikitaka kusema hazitaisha. Kwa sababu hapa tulipo sasa hivi chochote tutakachotaka kusema tunaambiwa anapeleka juu, sijui anapelekaje juu. Ni kama kero hizi pamoja na kuchomewa maboma na kukata nyumba sawa. Za kwangu najua ni hivi. Kingine, kijiji kilishashinda kesi ya Vilima Vitatu. Nani aliyerudisha jibu kuja hapa Vilima Vitatu? Hii ni kero ambayo inayotunyanyasa kwa muda mrefu sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Salimu Ngware, mimi ni mkazi wa Vilima Vitatu. Mheshimiwa, tunashukuru kufika kwako wewe hapa. Mimi kero yangu ni moja tu mheshimiwa. Tulikuwa tuna BM yetu hapa ya ulinzi wa ziwani. Wanaikamata nyavu haramu. Zile nyavu kwanza, ile BM ilivunjwa tu kiaramu, yaani kiaramu haramu tulivunjwa. Walitolewa ile BM bila kujua taarifa ni nini tatizo.
BM ile ilipokaa pembeni, mheshimiwa, kuna nyavu zilikamatwa zikaletwa ofisini hapa. Zile nyavu mheshimiwa, hata leo tukitaka mheshimiwa uhakikishe zile nyavu kama zipo. Nyavu hakuna, kwamba nyavu zimeibiwa. Ofisi ina kufuli, ina mlinzi, nyavu zinaibiweje? Tunataka tujue leo mbele yako wewe hizi nyavu zipo au hazipo. Kero yangu ndio hiyo.
Asumani Mgana. Awali yote namshukuru Mungu kwanza kunipa uhai. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko hapa au niko mbele yako kwanza na hofu ya kuongea kwa sababu nikiongea ukweli utakapoondoka tutapewa mambo mengine yasiyotuhusu. Na Mheshimiwa, naomba niseme lilioko moyoni, usinipe taarifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kero yangu kubwa, kijiji cha Vilima Vitatu tunaye mwekezaji Mweka. Alikuja kwenye kijiji akaomba heka 50 tukampa, lakini mpaka sasa ana heka 120. Hatuelewi hizi heka 70 amepata wapi? Hilo linatuumiza. Lingine niende kwenye kero ya pili. Kero ya pili, kijiji cha Vilima Vitatu kilipitiwa na mradi wa TANESCO. Kijiji kilipata shilingi milioni 18, lakini ile pesa haionekani, tukiuliza hakuna majibu ya msingi. Niende kwenye kero ya tatu. Kero ya tatu, kijiji kimekopesha kikundi fulani shilingi milioni 3,800,000.
Hebu rudia kidogo, samahani. Hiyo ya tatu ya umeme nimeelewa.
Okay.
Hiyo ya tatu.
Okay. Ya tatu ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kijiji kilikopesha kikundi fulani cha alizeti milioni 3,800,000. Mpaka sasa ile pesa hatujui imerudi au haijarudi. Tukihoji hakuna majibu ya msingi. Naenda la nne. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kero ya nne. Mimi nilikuwa msimamizi wa soko la mboga mboga Vilima Vitatu. Hili ndio limeniumiza zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya usimamizi ule kuna mambo yalikuwa yaendi vizuri. Aliyekuwa anafanya manunuzi ya vifaa vyote ilikuwa ni mtendaji wa kata. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya manunuzi, lakini nilikuwa sishirikishi chochote. Baada ya kumuuliza kwamba sasa kama wewe unafanya manunuzi yakija kuharibika mambo na mimi ni mwenyekiti wa manunuzi, je, nani atakayehojiwa? Mtendaji wa kata akaniambia usiingilie mambo mengine. Baada ya hapo nikaona bado mambo hayaendi vizuri, nikampigia diwani simu kumtaka aje nimuelezee jinsi ya mradi mambo yanavyoenda si mazuri. Diwani alikuja nikamuelezea. Baada ya kumuelezea diwani, diwani akawapa utaratibu. Baada ya kuwapa utaratibu, lakini ule utaratibu ukakiukwa, wakawa wanafanya vile vile mtendaji wa kata anafanya manunuzi. La tano, baada ya lile tukakaa kikao na mtendaji wa kijiji hapa ndani tukishirikiana na kamati ya wajumbe wenzangu. Baada ya mambo fulani kuanza kushauriana, mtendaji wa kijiji alinipora simu na kuizima kuweka mezani, jambo ambalo ni kinyume kuingiliwa kwenye mawasiliano yangu. Sielewi sababu ya msingi iliyomfanya kuninyang'anya simu na kuizima. Mheshimiwa, haikupita siku tatu nikapewa kesi ya wizi wa nyavu zikiwa kwenye ofisi ya kijiji. Ofisi ya kijiji ina kufuli kama mnavyoona, ina vioo. Mimi na mwili wangu huu naweza kupitaje hapa nikatoe nyavu? Baada ya kukamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Minjingu. Nikawekwa pale siku tatu na wenzangu. Kufika pale nikapewa kesi ya kutumia bunduki, kwamba mimi nashirikiana na waizi kwa kutumia bunduki za moto. Kisa nilisema nilienda kugusa masilahi ya watu kwamba kwa nini mnaenda kwenye manunuzi bila kutushirikisha sisi kamati? Likija kuharibika ni nani atakayeulizwa? Maana likiharibika lazima tutaambiwa kwamba tulichagua kamati, tutakuwa na majibu gani? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya yamenitesa, lakini mpaka sasa ninavyoongea hivi maisha yangu bado yako hatiani, kwa sababu sielewi hatima ya maisha yangu. Saa yoyote naweza nikapewa kesi nyingine baada ya kusema haya maneno. Naomba kuwasilisha.
Hiyo maeneo wanasema wamenyimwa anwani za makazi. Nani mwenye majibu? Sababu ni nini? Eh? Kuna majibu mwenyekiti? Wewe mtendaji ulikuwepo wakati wa anwani za makazi? Haya, hebu nipeni majibu. Sababu ni nini? Maana anwani za makazi zilikuwa zinaanzia kwenu.
Sawa mkuu. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Katika swala la anwani ya makazi, wale watu wa Mfulang'ombe kukosa, wamekosa kwa sababu zifuatazo. Katika maeneo yale inaonekana ni maeneo ya WMA, ni maeneo ya uhifadhi. Lakini kwa nini wakaendelea kukosa? Wamekosa kutokana na maelekezo ya semina ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wale ambao wanaenda kuweka namba zile au zile anwani kwenye zile nyumba.
Hebu ngoja wewe bwana. Hebu tuelewane hapa. Kuna sehemu watu walikuwa wanakaa. Si ndio? Sababu za kuwatoa zilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kipindi wananchi wale wakiwa wanaondolewa kule, mimi sikuwa mtendaji wa hapa.
Kwa wilaya. Nani mwenye majibu? Kwa sababu iko hivi. Kama kuna, kwa sababu iko hivi. Iko hivi ili tusaidiane kuelewa. Kama kuna sehemu mtu alikuwa anaishi ukamhamisha, ina maana pale unapompeleka ndio wewe unafikiri anatakiwa akae, si ndio? Sasa hapo ulipompeleka kwa nini tena unamnyima? Mimi na mimi sielewi. Hebu tusaidiane hapo. Haya, njoo bwana. Maana unajua vurumai zingine nafikiri wala hazina hata sababu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina mimi naitwa Goodluck James Kalambani, ni afisa wa wanyamapori. Naweza kusema hivi, mimi ni mgeni, lakini taratibu za kuwahamisha watu kule ziko documented na zingine tunazijua kwa sababu ifuatavyo. Eneo la Maramboi ni eneo ambalo linatumika kwa kiasi kikubwa na mapito ya wanyamapori. Eneo ambalo hawa mabwana wametolewa, walitolewa wakaletwa huku chini kwa sababu ni eneo ambalo ni open area. Eneo hili ambalo hawa wapo sasa hivi walipewa tu, na pia ilikuwa inatumika kwa ajili ya masuala ya uwindaji kipindi cha nyuma. Lakini sikiliza, naomba niseme majibu kwa sababu ndio ukweli huo.
Wa kijiji wanawazunguka wanafanya maamuzi bila ya nyinyi kujua. Ni maamuzi kama yapi? Sasa kuhusu beacon, hebu tujue ukweli kwanza. Hebu tujue ukweli kama niliousema kwamba tuchukue miutasari iliyopitisha nyinyi kuingia WMA, eneo mliloidhinisha, beacon zimewekwa wapi, na tutajua huko beacon zilikowekwa ndio kwenyewe, kama sio kwenyewe nini kilitokea beacon zikawekwa huko. Tutayajua yote, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mbona mwenyekiti wenu hapa ameonekana naye haafiki hizo beacon jamani? Sasa wao unyemela ni upi?
Leo ndio amekubali, lakini siku zote alikataa. Leo ndio amekubali, lakini siku zote alikataa.
Vilima vitatu oye. Sasa iko hivi. Ukitaka vilima vitatu oye. Ukitaka kujua ukweli mdogo jipe muda. Hizo kumbukumbu na miutasari si tutaileta? Kama sahihi yake ipo na ya mtendaji si tutaziona? Basi tutajua ukweli kama mmezungukwa jamani. Si ndio eh? Huyu ni kiongozi wa kuchaguliwa na wananchi. Ziko taratibu za kumtendea haki anapotuhumiwa. Na kumtendea haki ni kutafuta ushahidi wa lalamiko linalo ndio utawala bora unavyoelekeza. Ngoja nijibu yale maswali kwa sababu kutakuwa na maswali ya nyongeza, tutaelewana. Vilima vitatu hoi. Wajumbe wanaoenda kutoka kwenye vijiji kuwakilisha kijiji ni wa kwenu. Sawa jamani? Nyinyi kama kijiji mkiwaona hawawakilishi vizuri, uwezo wa kuwaondoa nyinyi mnao. Kwa hiyo hakuna sehemu wamesema kwamba viongozi walioko kule wamepigwa gundi na nyinyi hamna uwezo wa kuwafanya chochote. Sawa jamani? Kwa hiyo kama mnasema hawakuchaguliwa na walio wengi na wengi hamwataki, watoeni mweke wengine. Sheria kwa nani amesema mwezi kuwatoa? Kama ni kweli. Vilima vitatu oye. Hawawezi kufanya kibabe. Mbona mkutano mbona huu uko mzuri na tunaenda vizuri tu? Yaani kibabe maana yake wewe utakuwa unamchagua Twange alafu karatasi inabadilishwa inasoma Hussein. Vilima vitatu oye. Naomba mnielewe, nasema kama wananchi hamwataki au mnaona walioko huko hawana baraka zenu, semeni, mimi nitakuja hapa, tutafanya mkutano tutawatoa. Mnanielewa? Kama mlivyoniita leo, niiteni, mimi nitakuja hapa. Tutafanya kikao, mimi nitasimama hapo, mtachagua mnao wataka, tunawapeleka. Hivi shida iko wapi? Tunaelewana?
Asiitwe mtu polisi kwa habari ya nini? Tumemaliza. Habari sasa ya nani aliandika barua? Vilima Vitatu oye! Vilima Vitatu oye! Vilima Vitatu oye! Sasa habari ya nani aliandika barua na nani ya kuandika barua, mimi niwaombe isipotezee muda. Mimi nimesikiliza na nimegundua hapa hakuna hoja. Mmeliondoa bango, mmeliweka pale. Kuanzia sasa hivi msisumbuliwe, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Kama uliitwa polisi, polisi ni ofisi ya serikali. Si umeenda hapa kusalimia polisi, kuna shida gani?
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.